Kwa wananchi wako, sio ulikozaliwa, sio unakoishi. Huwezi kuchagua watu. Katika hili nimeliona ni matajiri wengi sana ambao hawafungamani na watu, lakini wewe unakaa na sisi baa, unasukuma kete, unawatembelea kina mama, unazungukia mahospitalini, unaweza kuwasaidia wananchi wa hali ya chini. Na leo hii hususan, ogopa sana mtu anagusa kugawa vifaa vya elimu. Ina maana jinsi gani ambavyo wewe unathamini sana uwepo wa elimu kwenye nchi hii na kuwasaidia watoto waweze kusoma. Watoto wa Mlangali, Zombi ayinzie kukaya, ayinzile. Amekuja Zombi kuwapa vifaa, kwa lugha rahisi kuwa boost. Na nyie mkaweza kumkumbuka kaka huyu. Utakapokuwa unaandika kwenye mtihani ukumbuke kwamba Zombi alikupambania na unaelekea kupambania taifa. Tunahitaji kutoa wasomi na vipaji ambavyo vinatoka Mlangali yasiyopungua 296, jezi 13 pamoja na mpira. Zombi Nation kula upepo. Alikuwa na uwezo wa kununua mchele akakaa nyumbani kwake kala na familia. Leo Zombi ni nani? Amekuja kutuona sisi wana Mlangali. Tunapaswa kumpigia makofi kabla sijakabidhi maiki na nikiendelea kuzungumza. Makofi watoto kwa Zombi Nation. Zombi kula upepo.
Kikubwa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika salama na tulichokipanga tumekuja kukitimiza. Ni jambo la heri, lakini kikubwa tu ni kwamba watoto wa nyumbani tusome shule na tusiwe watoro shuleni, ndio kitu cha msingi. Lakini naambia watoto wazuri, tumewaletea jezi. Si mnasemaga mna mipira shuleni ya kupasha? Tumewaletea mipira miwili, tumewaletea na jezi, tumewaletea na daftari pia zisizopungua 290 na sawa. Lakini Jumatatu pia nitatembelea shuleni, nitakuja shuleni pale na muandae michezo. Tutaongea na mwalimu hapa, tutaandaa michezo, tutakuja, tutafurahi wote na tutakula pamoja pale, ama sio watoto wazuri? Watoto wazuri mnapenda shule? Safi sana watoto wazuri, napenda sana kama mnapenda shule, msio watoro kama mimi ambaye sikufika hata darasa la 7.
Mimi kwa jina ni Mwalimu Frank Joshua Mwakasege, mwalimu wa shule ya msingi Ndolezi. Mimi nisiwe na mambo mengi sana zaidi ya kumshukuru Zombi, lakini pia tunaomba aendelee kutusaidia zaidi kwa sababu tunakuwa na mahitaji mengi sana kuhusu hawa watoto, na hawa watoto kama msemaji wake alivyosema ni wa nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi kama taasisi na kumwakilisha bosi wangu au mwalimu mkuu wangu, nishukuru tu kwa Zombi, sina mambo mengi sana.
Lakini ni kwamba hii ziara tumeianza hapo juzi. Juzi tulikuwepo na Nyara, tumefanya vitu hivi hivi na tukakabidhiwa na jengo, na bado nipo nalijenga lile jengo pale shuleni pale na